Mtazamaji na msikilizaji wa YouTube na Facebook, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika ibada yetu ya tatu katika mwaka huu wa 2023, ibada ya sifa langoni ambayo itafanyika siku ya Jumapili tarehe 23 hapa katika usharika wa Mbezi Luis Mlima wa Matumaini. Ibada ya sifa langoni imekuwa ibada ya baraka sana kwa watu wengi, na mimi ninaomba kukualika ibada hii isikupite katika mara hii na wakati huu tena. Kama nilivyokuambia, ni ibada ya baraka mno kwa watu wengi sana, wanawake kwa wanaume, hasa vijana. Vijana tunawalenga mno kwa ibada hii, pate nafasi ya kumsifu na kumwabudu Mungu ambaye ametupa uzima, ametupa afya. Ibada itaanza saa 8 mchana mpaka baadaye jioni, kwa hiyo unakaribishwa sana. Ibada hii itakuwa ya aina yake kwa sababu inao waimbaji ambao Mungu amewapaka mafuta kabisa ambao watahudumia ibada hii. Mmojawapo ni Goodluck Msuya, wengi mnamfahamu, lakini pia atakuwepo Henry Mruma, wengi wenu mnamfahamu. Niwakaribishe sana kuungana pamoja na watumishi wa Mungu hawa ili tuungane katika kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Lakini pia tutakuwa na kwaya zetu hapa. Kutakuwepo na kwaya kuu ya usharika wa Mbezi Luis, watakuwepo kwaya ya vijana, itakuwepo kwaya ya uinjilisti, itakuwepo kwaya ya Bethel. Kina mama hawabaki nyuma, na wao wako mstari wa mbele katika eneo hili la kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana mpendwa mtu wa Mungu, tuungane pamoja katika kumwadhimisha na kumtukuza Mungu. Haiishii tu hapo, wapo watumishi wa Mungu ambao watahudumia madhabahu hii siku hiyo ya Jumapili, nao si wengine, mimi mchungaji Godlisten Nkya nitakuwepo hapa, lakini tutakuwa pia na mwalimu Engineer Goodluck Mushi hapa kwenye mlima huu. Tutakuwa pia na mwalimu ambaye ni mratibishaji wetu pia, Gadiel Mfinanga. Wengi wenu mnawafahamu watumishi wa Mungu hawa na watu wengine mbalimbali. Watu wa media wamejiandaa, wamejipanga kukuhudumia vilivyo, kuhakikisha wewe ambaye uko mbali, hauko karibu, hauko Dar es Salaam, uko mbali, unapata vizuri ibada hii. Kwa hiyo jipange, kaa mkao wa kula, ni ibada ya baraka. Tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu, tutamwomba Mungu hadi kieleweke. Kumbuka hii ni Julai, ni Julai tunapoanza, tuko kwenye ngwe ya pili ya mwaka huu. Mungu akupe neema uje kwenye kishindo hiki, tuungane pamoja, na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa hakika kabisa, katika jina la Yesu.